Mambo ambayo unatakiwa uyatumie kuchochea neema. Maisha ya haki. Haki ni kifaa ambacho unatumia kukoroga, kuchochea ile neema ya Mungu. Mwanzo sura 6 mstari wa 8 na wa 9 anasema Nuhu naye akapata kibali mbele za Bwana. Maana Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki katika kizazi chake, alikuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo Nuhu alipata neema ya Mungu kwa sababu alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Maisha yake ya haki aliyokuwa anaishi katika maisha ya haki ndio aliyovuta ile neema ya Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 17. Kila lisilo la haki ni dhambi.
Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Warumi 6:1 na 2. Paulo anaongea swala la neema ya Mungu inapokuwa kubwa ili kuondoa na kushughulika na dhambi. Anasema kwa hiyo tuendelee kutenda dhambi ili neema ya Mungu iendelee kuongezeka? Anasema hapana, sisi ambao tumeishaifia dhambi hatuwezi kuendelea kuishi katika dhambi. Warumi 5:21 anasema hivi, kama vile ambavyo kwa dhambi mauti iliingia ikatawala, vivyo hivyo kwa haki neema ya Mungu inaingia na kutawala. Palipo na dhambi kuna mauti, na palipo na haki kuna neema. Sasa angalia, hiyo neema haiongozi. Unapoona kutawala ni kinyume cha kuongoza manake. Kwa dhambi inaweza ikatawala kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo neema inatawala kwa njia ya haki. Anasema kwa njia ya haki. Maana neema inatawala kwa kutumia haki. Tunaye rais anatakiwa aongoze nchi kwa kutumia katiba. Katiba ndio inampa mamlaka, inampa ukomo, inampa mipaka. Akivuka mipaka ya katiba amefanya kosa kubwa sana. Kwa hiyo neema ya Mungu haitakiwi kuvuka mipaka ya haki, sababu inatawala kwa njia ya haki. Rais hatawali, rais anaongoza. Yeye ni kiongozi, sio mtawala. Mfalme ni mtawala, mfalme sio kiongozi. Kiongozi anaongoza kwa kusikiliza maoni, hisia ya wale anaowaongoza na matakwa ya wale ambao anawaongoza. Mfalme anatawala kwa kufuata hisia zake, maoni yake na mipango yake. Neema inatawala kwa njia ya haki. Kwa hiyo neema ikiingia kutawala, haiangalii hisia za kibinadamu, haiangalii matakwa ya duniani, haiangalii maelekezo yoyote ya duniani, inaangalia matakwa na mapenzi na hisia za mfalme za yenyewe. Maana inamwangalia Mungu peke yake na kutimiza yale ambayo ni ya Mungu tu kwa mwanadamu ambaye neema inatawala kwake. Ndiyo maana mtu neema ikianza kutenda kazi kwenye maisha yake, haijalishi watainuka kiasi gani watu kinyume naye, hawatafanikiwa kwa sababu neema haifati maelekezo yote kutokea huku chini. Yenyewe inatawala. Kwa hiyo inasimamia hisia na matakwa ya mfalme ambaye ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kwa njia ya haki neema inatawala. Neema ikitawala, ndio pale unasema kwamba wanaweza wakainuka, watakuja mbele yako kwa njia moja, watainuka kwa njia saba. Ndio pale unasema kwamba hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru. Ndio pale unasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana pamoja na mimi. Gongo lake na fimbo yake vinalinda kuniongoza, ananifariji, anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Ndio pale ambapo unasema kwamba ujapita katika maji mengi hata kugarikisha, na katika moto hutakuunguza. Sio kwa sababu una nguvu, una uwezo, ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoko juu yako. Ndio pale ambapo haijalishi mtu amekutamkia kitu kibaya kiasi gani, neema Mungu inasimama upande wako, sababu yenyewe haiangalii chochote cha huku chini. Dhambi ni ya duniani, neema ni ya mbinguni. Kwa dhambi ikitawala, kila bara duniani linaingia kwa mwanadamu, kwa sababu anasema dhambi itawala katika mauti. Palipo na dhambi kuna mauti inatawala, lakini palipo na haki kuna neema inatawala. Na neema ikiingia kutawala, inapitisha kile tu ambacho ni cha Mungu, na chochote ambacho ni cha Mungu ni chema kwetu. Chochote ambacho ni chema tunakitafuta, sababu kwenye Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa kuwa uweza huu wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Ile nature ya Mungu, ile asili ya Mungu imetupa vitu vyote tunavyotaka kwa ajili ya maisha haya, life and godliness, kwa ajili ya mambo ya maisha haya na mambo ya maisha ya kiroho. Neema ya Mungu inatupa. Kwa neema ya Mungu ikiwa inatawala kwenye maisha ya mtu, inaangalia mambo ya uzima na utauwa ambayo nature ya Mungu, ile asili ya Mungu imetupa kama wanadamu baada ya kumpokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu.